Wapendwa, bado Wakristo nawaita watu wengi, hata na Wakristo wachanga, hujiuliza maswali yasiyo na majibu kuhusu uungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanajiuliza maswali mengi sana, lakini leo hii umepata majibu. Leo umepata majibu kwamba bila msaada wa huyo Roho Mtakatifu huwezi kumjua huyo Mungu. Lakini hebu tuende mbali zaidi, ndugu zangu katika Bwana, napofuatilia huyu mtumishi wa Mungu anayeweza kusema kwamba Yesu Kristo si Mungu wala Yesu Kristo si mwana wa Mungu, Yesu Kristo hana sehemu katika uungu. Haya maneno ninategemea yapatikane kwa watu wa imani ile, lakini si mtu anayesema Yesu ni Bwana. Anakuwaje Bwana? Na ukisema Bwana, Bwana wa herufi kubwa, basi Bwana ndani ya Biblia mahali pote ukiona Bwana ya herufi kubwa ujue huyu ni Mungu. Labda utakuwa huelewi, mchungaji au wewe nabii. Ukiona neno Bwana katika Biblia imeandikwa kwa herufi kubwa, B ile ya kwanza, basi ujue huyo ni Mungu. Na ni sehemu nyingi katika Biblia tunaona pameandikwa Bwana Yesu. Haleluya. Ndugu zangu, yafuatayo ni mambo matatu tu ambayo yananithibitishia mimi habari za uungu wa Bwana Yesu. Kwanza, siku zote Bwana Yesu katika kufundisha kwake, alipokuwa akifundisha alikuwa anatamka kwamba yani hili ni neno langu. Hajawahi kusema kwamba anafundisha neno la Mungu. Yani hili lilikuwa neno lake. Na hata waandishi wa Injili zote hizi wakitaja habari za Bwana Yesu hawasemi kwamba Bwana Yesu alikuwa akifundisha neno la Mungu. Wanasema alikuwa akifundisha neno lake. Na Yesu Kristo sehemu nyingi ametamka neno langu. Nitakupa takwimu ndani ya Biblia kwamba hili neno la Mungu, Yesu aliposema neno la Mungu amesema mara ngapi. Lakini pointi nyingine, Yesu Kristo alikubali kuabudiwa. Sijaona mahali popote ambapo Yesu Kristo anakataa kuabudiwa. Walipomwabudu hakuwakataza. Malaika alikataa kuabudiwa na Yohana katika visiwa Patmo. Petro alikataa kuabudiwa na Kornelio. Paulo na Barnaba na wenzake walikataa kuabudiwa. Ndugu zangu, hiyo ni pointi ya pili. Wapendwa, Yesu Kristo ni Mungu. Pointi ya tatu, Yesu Kristo alisamehe dhambi akiwa hapa duniani. Lakini tukifuatilia maandiko muda ungetosha, tungeweza kukuta sehemu nyingi sana Yesu Kristo anasamehe dhambi bila kuhangaika. Sehemu moja, siku moja alipokuwa akifundisha akiwa ndani ya nyumba mahali fulani, watu wamejaa hivi, amefundisha, amefundisha, amefundisha na kuponya wenye shida na wenye kulemewa na mizigo na magonjwa mbalimbali. Ndugu fulani walimleta jamaa yao ni mgonjwa, hawezi kitandani, wakatafuta njia ya kuingia, wakakosa kuingia mle ndani. Lakini walichokifanya, walionyesha upendo mkubwa sana kwa yule mtu. Walitafuta namna ya kupita, hawakuangalia gharama ya nyumba ya yule mtu, hawakuangalia yule bwana alijenga nyumba ile kwa gharama kiasi gani. Basi walipanda juu, wakatoboa pale alipo, wakalenga shabaha, wakamshusha yule mgonjwa chini pale. Nafikiri Bwana Yesu alibaki kuangalia, anaona juu pako wazi na mtu anashushwa pale. Wapendwa, angalieni kazi ya Mungu. Leo hii ukimwona mtu anatoboa nyumba yako si utampeleka polisi? Lakini Biblia haisemi kwamba alichukuliwa hatua, wao walipigwa vipi. Hapana. Wao baada ya kushusha walijua kazi wamemaliza. Biblia inathibitisha kwamba Yesu Kristo alipoiona imani yao, yani kwa imani ya wale watu ambao yani walitafuta kila njia mgonjwa afike mbele ya Bwana Yesu, hawakuangalia gharama. Mimi nafikiri walijua hata kama wangedaiwa wangelipa tu, lakini yule mtu afike amuone Bwana. Mpendo, hebu kwa gharama zozote tafuta kumpokea Yesu Kristo. Hao watu wanamtafuta washushe mgonjwa wao pale. Wapendwa, kwake ndiko mwisho wa matatizo, kwake ndiko mwisho wa misukosuko, kwake ndio mwisho wa magonjwa, kwake ndio mwisho wa mateso, na kila jambo linawezekana kwake. Akafika mahali akasema, ndugu, umesamehewa dhambi zako, chukua godoro lako uondoke. Akainuka, akachukua godoro lake aondoke. Wapendwa, naweza nikakuthibitishia kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Tena kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ule ameinuka yule mtu anaondoka, wale Mafarisayo na Masadukayo na watu wote waliokuwa pale hawakumhoji Bwana Yesu. Lakini Yesu kwa kuwa ni Mungu, haleluya, alijua wanafikiria nini ndani ya moyo yao. Akasema, jamani, mbona mnahojiana hivi? Mbona mnajihoji na kufikiria mioyoni mwenu? Ni Mungu anayeona sirini Bwana. Kama Yesu Kristo sio Mungu, angejuaje mawazo yao kabla hawajasema? Ndipo anawaambia, je, jepesi ni lipi basi? Kumwambia simama uende, au kumwambia umesamehewa dhambi zako? Tena akamaliza akasema, lakini leo hii mjue kwamba mwana wa Adamu anayo sababu au anayo haki au ana wajibu wa kusamehe dhambi hapa duniani. Oh, yeye ni Yehova Yire, Yehova Shama, Yehova El Shaddai, Yehova Eskendo. Tunaposema Yehova Shama, maanake yeye ni Mungu pamoja na wanadamu.
Ndugu yangu, kama wewe kweli ni Mkristo, kama wewe ni mfundishaji, bado unasema Yesu Kristo si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni afadhali ungejisajili huko tu. Ni afadhali ungejisajili huko. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, tuweze kuangalia maandiko machache yanayosema Mungu peke yake ndiye anayesamehe dhambi. Katika Isaya 43:25 Biblia inasema hivi: mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Nirudie tena, Isaya 43:25, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kama pamoja kwamba muda ni mfupi, hebu nikuchanganulie kidogo hapa. Mungu anasema mimi naam ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Ala, yani Mungu ananisamehe mimi kwa ajili yake yeye. Nataka nikwambie mpendwa, tafsiri ya andiko hili hapa anaposema mimi ndimi niyafutaye makosa yako wewe, lakini kwa ajili yangu mwenyewe mimi Mungu. Wapendwa, hebu jiulize, Mungu ana faida gani anayoipata anapokusamehe dhambi au mimi anapata faida gani? Mpendwa, nakufundisha hivi leo ujue kwamba hana faida yoyote. Mungu wetu amesema anasamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe. Maana yake ni hii, maana yake anatufundisha sisi tuwe na tabia ya kusamehe. Ndugu yangu, unapomsamehe ndugu yako, wewe umemsamehe kwa ajili yako mwenyewe. Haleluya. Wewe umemsamehe yule kwa sababu, yani kwa faida yako wewe. Mungu hana faida bwana anapokusamehe au kunisamehe. Pale anatufundisha sisi tuone umuhimu wa kusamehe, kwa sababu kama hukuwa na tabia ya kusamehe, kama hukuwa mtu wa kuhurumia watu, kama hukuwa mtu wa msamaha, utajaza mambo mengi moyoni, utakufa hata na pressure, utakufa hata na msongo wa mawazo, utakaa kubeba watu tu. Hebu samehe, hebu achilia. Oh, haleluya. Kuna somo moja nimefundisha siku za nyuma linalosema msamaha wa bure. Kiliangalia kwenye YouTube channel yangu utapata. Hebu tuangalie andiko lingine, Danieli sura 9 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu ingawa tumemwasi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu ingawa tumemwasi. Danieli 9:9. Hapa tunazidi kuona kwamba Mungu tu ndiye anayesamehe dhambi. Katika Mika sura 7 mstari wa 18 Biblia inasema hivi: ni nani aliye Mungu kama wewe? Hakuna Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia. Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Mika ndiye anaeleza jambo hilo kwamba hashiki hasira yake milele. Wapendwa, tuseme loophole, tuseme mlango, tuseme uwazi, tuseme nafasi tulionayo nzuri sana yenye faida ni nafasi ya kusamehewa. Ndugu zangu, hebu tusome andiko moja hapa ambalo linaonyesha Bwana Yesu mwenyewe alisamehe dhambi. Injili ya Luka sura 5 mstari wa 20 mpaka 21. Biblia inasema, naye alipoona imani yao aliwaambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu? Wapendwa, na Masadukayo walikuwa wanajua maandiko. Maandiko yamethibitisha kabisa katika Torati na vitabu vingine vyote vya Agano la Kale kwamba anayeweza kusamehe dhambi ni mmoja na ni Mungu tu. Ndugu zangu, hili ndio lile andiko lilowaambia kwamba yule mtu aliyekuja akashushwa, akaambiwa amesamehewa dhambi zake. Sasa watu wakaanza kunong'ona mioyoni. Utasoma nyumbani kwako Luka 5:20-21. Oh, haleluya. Ndugu zangu, Yesu Kristo ni wa kuabudiwa. Ndugu zangu, Yesu Kristo ni wa kuabudiwa. Kama ni wa kuabudiwa, basi sio Mungu kweli. We mchungaji, we mwinjilisti, wewe nabii, umejiita nabii sawa, ndio maana nakuita nabii. Wewe mtume, umejiita mtume, ndio maana nakuita mtume. Unasema Yesu si mwana wa Mungu wala si Mungu, lakini kidogo tu, hatuna haja hata kuangalia maandiko. Lakini siku moja Yesu Kristo alipokuwa katika mafungo ya siku 40, alifika mahali akajaribiwa na yule mwovu, akamwambia, ukihitaji nikupe mali zote hizi unazoziona, mali zote hizi unazoziona, wewe nisujudie mimi, niabudu mimi, nitakupa vyote hivi. Mapendo, Yesu ukifuatilia majibu yake yote ilikuwa ni anarifaa kwenye maandiko. Lakini alisema andiko lilikuwa katika Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mwingine ila mimi.
Imeandikwa katika Kutoka 20 mstari wa 3 pale, ni katika mlolongo wa amri 10, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndugu zangu, tuangalie sasa katika Injili ya Luka sura 4 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Hapa anamwambia Ibilisi, alimwambia mwabudu, anasema wewe msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, the only one God, umwabudu yeye tu, the almighty God, mwabudu yeye tu, wala si mwingine.